Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans Azam TV, wanavyosema burudani kwa wote wana maana kubwa. Nimekutana na moja kati ya mtangazaji ambaye ameleta kauli zake katika mpira wa miguu. Wengi ambao wanafuatilia kabumbu kupitia Azam TV, lakini pia kupitia redio ya UFM, wamekuwa wakinufaika na maana wakati enjoy kutazama mpira, wakienjoy kusikiliza mpira. Hassan Ahmed ni moja kati ya watangazaji hodari kweli kweli ambaye analifanya soka la hapa nyumbani Tanzania kwa kutumia lugha adhimu ya Kiswahili kuonekana murua kabisa, na huwezi kuchoka kumsikiliza wala kuitazama Azam TV. Kwamba kuna mengi ya kuweza kujifunza, lakini kubwa zaidi tutakwenda kupiga story za Simba na namna ambavyo anapendeza akitangaza. Nini ambacho kinamvutia aweze kuzungumza maneno hayo? Mimi si mzungumzaji, naitwa Hamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isai nyuma ya kamera. Usituache, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Acha tuzungumze na moja kati ya bonge la mtangazaji hapa nchini Tanzania, Hassan Ahmed. Salamu alaykum.
Waalaikum warahmatullah.
Mbona umecheka shekhe?
Umemaliza kila kitu.
Kwa nini?
Nilikuwa natamani uendelee hiyo intro yako ni nzuri.
Shukrani sana.
Nimeipenda, imeshiba, imejaa, unajiamini, una lafdhi nzuri, unatangaza vizuri. Hongera sana.
Shukrani sana.
Naam.
Hassan Ahmed, kabla hatujaenda kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na Simba Sports Club, wewe ni mmoja kati ya watangazaji ambao mtu akikaa katika runinga akifuatilia mchezo wa NBC Azam TV anaanza kujiuliza nani anatangaza. Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia anaanza kujiuliza wapi anatokea Hassan Ahmed. Lakini la tatu, haya maneno yanatoka wapi? Haya maswali matatu, naomba tujibu kwa ufasaha.
Swali la kwanza, nani anatangaza? Hassan Ahmed. Limejibiwa vizuri. Swali la pili, wapi anatokea? Azam TV ndio chombo ambacho kinamtambulisha. Na swali la tatu, maneno nayapata wapi? Maneno yanapatikana, mimi ni mzaliwa wa Zanzibar. Nimezaliwa Zanzibar, hospitali ya Mnazi Mmoja. Nimekulia Jang'ombe, na sehemu moja kunaitwa Meli Nne, baadaye tukahamia Nyarugusu. Kwa hiyo ni Mswahili wa mwambao wa pwani ya Afrika na Mashariki. Bibi yangu mimi ndio ambaye amenilea, mzaa mama. Ni mtu wa Mashia. Hawa watu wote wanazungumza Kiswahili chenyewe, Kiswahili cha ndani kabisa, na najifunza vingi kutokea kwao, lakini wakati mwingine huwa mimi ni msikilizaji mzuri sana.
Chandani kabisa.
Mimi huwezi kuamini na nasikiliza sana wakati mwingine kuliko hata kusema. Sasa mtu mwingine akisema, "Hamna, wewe unaongea sana kuliko kusikiliza." Mimi nasikiliza sana. Nasoma pia vitabu. Kwa hiyo kwenye kusikiliza na kusoma, hapo si umepiga intro yako, mimi kuna vitu tayari nishatoka navyo. Ni miongoni mwa wasikilizaji wazuri sana. Kwa hiyo nimekuwa pia napenda lugha adhimu na aushi ya Kiswahili, ndio ambayo inanisaidia. Na kwa sababu sisi tunawawakilisha Waswahili, nikasema utakuwa utambulisho mzuri sana kuwaendea Waswahili. Kwa hiyo nadhani nikijibu maswali yako ya msingi, jina langu nimelitaja, ninapotokea, maanake hapo sasa naweka chombo husika ambacho natokea ni Azam Media Limited, upande wa Azam TV pamoja na UFM Radio. Na haya maneno nayatoa wapi? Nayatoa kwa kusikiliza, kwa kusikia, kusoma pamoja na kujifunza kutoka kwa watu ambao wametangulia. Sisi tumepata bahati kidogo ya kuwa na ufasaha mzuri wa lafudhi, na hii inachagizwa na lahaja nyingi ambazo huwa tunazungumza kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo si kwamba wao hawazungumzi vizuri, hapana, wanazungumza vizuri sana, lakini tofauti ile raha ya msikilizaji kusikia na kutamani kuendelea kusikiliza watu wa pwani wanazungumza vizuri zaidi. Si umenielewa hapo?
Kupata vizuri.
Kwa hiyo wenzetu wa bara wanazungumza vizuri, lakini ukikaa na mtu wa pwani anazungumza vizuri sana.
Sawa kabisa. Hassan Ahmed, wakati unapewa jukumu la kuweza kuvaa microphone na kuweza kushika kipaza, unatangaza ligi ya Tanzania bara, nini ambacho cha kwanza ulideliver baada ya kupata nafasi hii katika ligi ya Tanzania?
Vizuri. Mimi kutangaza mechi za ligi kuu watu wengi hawafahamu, wachache wanajua. Nilianzia redioni.
Kwa hiyo ndo unatupa siri sasa.
Na redio moja Tanga ilikuwa inaitwa TKFM. Nilikuwa natangaza pale na ndiye mtangazaji wa kwanza kutangaza mpira redioni kwenye hicho chombo.
Hongera sana.
Shukran sana. Na wakati ule mimi naanza kutangaza hata Obivan haikuwepo.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda na tunatangaza ile kienyeji, mix sana nini, ngoma inaenda. Lakini kwa ushawishi wangu mkubwa mpaka mwenye redio akatamani kununua OB. Na alinunua, tukawa tunakwenda Mkwakwani tunapiga mechi, maisha yanaendelea.
Ndio.
Mechi yangu ya kwanza kutangaza kwenye TV, mimi nilikuwa mtangazaji namba 2. Nakumbuka ulikuwa mwaka 2016.
Ndio.
Mtangazaji mwenza alikuwa Pascal Kabombe. Mechi yangu ya kwanza ilikuwa ni Young Africans na Medeama. Na siku ya kwanza kupewa kipaza ilikuwaje? Wengi huko Tanga hawajui na nini. Hapa Azam ndo nimejifunza zaidi. Nimelelewa na nikakua kusema kweli.
Ndio.
Sababu kule mimi hata kuandika lineup nilikuwa sijui. Lakini nilikuwa natangaza, naandika tu ninavyojua mimi mwenyewe, lakini natangaza na watu wanaenjoy, wanaburudika.
Ndio.
Hapa Azam ndo baada ya kuja nikakutana na Pascal Kabombe huo mwaka 2016, nakumbuka ulikuwa mwezi wa 6, akanifundisha namna ya kuandika lineup.
Ndio.
Nikajua namna ya kuandika lineup, akanifundisha na unajua zile basic za utangazaji.
Intro.
Na kuna tofauti ya kutangaza mpira kwa radio na kwenye TV.
Ndio.
Kwenye TV kwa Kiingereza ambacho huwa mimi sipendi sana kuzungumza kwa sababu kwanza sijui. Wanasema kule huwa tuna announce touch. Yani Mkude, Boko, Mkude tena. Lakini kwenye radio unaweza ukasema uwanja wa CCM Mkwakwani umejaa pomoni, mashabiki waendelea kujaa katika uwanja huu, mlango wa upande wa kaskazini umefunguliwa na mlango wa upande wa kusini umefunguliwa.
Ndio.
Uwanja huu sasa unaonekana kuwa umesheheni. Unatengeneza imagination, unamtengenezea picha mtu anayekusikiliza.
Ndio. Anayekusikiliza.
Young Africans wapo katika eneo la upande wa kaskazini, wakati Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkalo wa mwituni, wao wako upande huu. Sijui unanielewa eh? Simba wamejazana, unatengeneza ile, alafu hizo kwenye ku announce touch, mfano mpira nao goalkeeper sasa. Mpira yuko nao Aishi Salum Manula, ya Manula anatazama aanze wapi, anakwenda kucheza upande wake wa kuume ambako anacheza Shomari Salum Kapombe, ndo kwanza na utambariza ule mpira.
Ndio.
Anaanza na Shomari Salum Kapombe. Kapombe yuko na boli bado anajaribu kusogea. Shomari Salum, sijui unanielewa eh? Yani ule uharaka, yani unamtengenezea mazingira. Simba wanatakata kweli kweli katika dimba la Benjamin Mkapa.
Vibe kama lote.
Yani wewe mwenyewe unajitengenezea vibe, yani ndo raha ya kutangaza redioni. Yani redioni kuna raha yake, asikwambie mtu.
Ndio.
Kwanza hakuoni mtu, unaweza ukamwambia mtu wa sauti kwa maana ya sound engineer akutengenezee sauti za mashabiki bana, huu mchezo mimi nataka, si unanielewa ile?
Sauti za mashabiki. Ndio.
Kwa hiyo kwenye radio hiyo, kwenye TV sasa hata ukiliona tukio lingine huko kwenye TV watu wanapigana, sio wanafanya, kama director ama kiongozi wa matangazo haja kuletea hiyo picha, huruhusiwi kusema. Ndio hiyo tofauti yake sasa. Ndio maana tunasema Chama Jonas Gerard Mkude, Chama tena, sio unanielewa? Lakini wewe ulikuwa kule kwenye redio, Chama anamtafuta nani hapa sasa, Clatous Chota Chama, sijui unanielewa hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mara yangu ya kwanza hiyo Azam TV ilikuwa 2016, nikijibu swali lako la msingi, na wao waliniamini mara baada ya kuniona nikifanya fainali hizi za Azam Sports Federation.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa mechi ambayo Coastal Union akicheza na Young Africans.
Ndio.
Alikuwepo mzee wangu Charles Hillary, alikuwepo pale Mkwakwani, Baruan Muhuza alikuwepo pale CCM Mkwakwani.
Ndio.
Alafu bahati nzuri mimi ndo nilikuwa natangaza hiyo mechi. Na kipindi kile wakati natangaza nilikaa pale kwenye jukwaa kuu kabisa pale, na nikatengewa tu na kamba tu imefungwa, sio kwenye kibanda.
Ndio. Yeah.
Kamba tu imefungwa ndio inanitenganisha pale, ndio natangaza pale. Naanza kusema Haruna Kizimana Niyonzima, natangaza ile mechi, niposhuka pale Uncle Charles akanipa tano. Kazi nzuri sana. Ndio mara yangu ya kwanza ilikuwa nikutana na Charles Baruani naye nikakutana naye. Sijui kama wanakumbuka, lakini mara nyingi mtendewa huwa ndo wanakumbuka zaidi.
Ndio.
Kule nilikuwa kwenye mapumziko, ndo nikaja Dar es Salaam, nikakutana na Baruani, ndo mechi yangu ya kwanza hiyo, nikapewa mimi na Pascal Kabombe, ndo tukaifanya mechi ya kwanza.
Ndio.
Baadaye tena tukawa tunapewa mechi za Ndondo Cup kama utakuwa unakumbuka.
Ndio.
Mimi nimetangaza mechi na Baraka Addison Mpenja hizo za Ruvu, sijui za watu wafahamu, Nurudini Selemani 2016.
Ndio.
Bahati nzuri sasa hivi zile mechi zinarudiwa. Kumbe huyu ndo huyu ndo fulani huyu.
Ndio.
Watu ndo wanaanza kukumbuka. Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza ilikuwa ndo hiyo simulizi yake, nikiwa mtangazaji namba 2. Na nimedumu kuwa mtangazaji namba 2 karibia miaka 4. Na nilikuwa napenda kupita maelezo. Sio mtangazaji namba 1, yani yule mechi analyze, yani pale nafanya pale na summarize.
Unachagiza wanasema.
Kama vile sasa hivi watu walivyomzoea James Samuel. Basi ile eneo mimi nilikuwa nalipenda sana. Nilikuwa nafurahia kufanya ile kazi.
Wakati watangazaji wanatangaza mpira, Pengine kwa upande wa TV, mpira wakati linapigwa pale watu wamekuwa wakitangaza tu kawaida, lakini ukaamua kuja na staili yako tofauti. Pira biriani, pira shawarma. Haya maneno yalitokea wapi? Chimbuko la maneno haya ni nini?
Chimbuko la maneno haya, kwanza nawapongeza walionitangulia kwenye kazi. Baraka Addison Mpenja na James Samuel, wao walianzisha hii pira biriani. Kwa hiyo Simba walikuwa wakicheza vizuri, ilikuwa ndio inaanza kuja hiyo pira biriani, ndio ikaanza kutamalaki hapo na kutamakani. Kwa hiyo unakwenda na rhythm ya wakati huo. Wakati imekuja pira Simba walikuwa moto kweli kweli, unakumbuka ile chama chama baba, unakumbuka zile? Kwa hiyo wakati ule sasa Baraka na James Samuel walikuja na pira biriani, nikaiona imetamalaki sana. Sasa moja kwenye matangazo ambayo nilikuwa nafanya, nakumbuka ilikuwa mechi ya Simba na JKT Tanzania. Mimi ndo nilikuwa mtangazaji namba 1, nimepangwa kwenda kutangaza hiyo mechi, na Simba bahati akafunga mechi mabao 4 ilikuwa, nakumbuka 4 kwa buyu, kama sio 4 kwa bila, au 4 kwa wananjenje mduara au 4 kwa sufuria.
Ndio.
Sasa ile mechi Simba waliikamata. Kama utakumbuka hata ukirejea kwenye ukidurusu kwenye clips ambazo zimewekwa na Simba, hiyo ya Chama ya Miquissone, Miquissone kipindi hicho yuko moto kweli kweli.
Ndio. Moto.
Sasa ile mechi pale Benjamin Mkapa ndo nikawa natangaza mimi sasa. Zamani walikuwa wamenizoea mzee wa chachawizo alikwenda akachachawiza akachachawa.
Ndio.
Na hii kuchachawizwa na kuchachawa inatokana na neno kama kupagawa hivi, kuchachawa. Sasa ile asili yake ni kuchachawizwa.
Na mimi nimekufahamu kupitia hiyo kauli chachawiza.
Huwezi kuchachawa. Chachawizo eh? Basi karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa watu wamenizoea sana huko kwenye kuchachawiza. Mlumbi, wengi kina Wilson Oruma walikuwa wananiita Mlumbi kwa namna ambavyo nilikuwa nasema umekuwa kuna ulumbi ndani yake, nilikuwa napenda kusema kwa kalba na tajriba. Kwa hiyo baadaye sasa Simba walivyokuwa wanacheza, yani wameikamata mechi, nikasema ninachokiona katika dimba la Benjamin Mkapa ni lile pira shawarma sasa, yaani minyama minyama ya shawarma imetamalaki katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo sasa ile baada ya kutoka kwenye pira biriani ndo ikahamia kuwa pira shawarma, chakula fulani hivi kizuri, kitamu, kina ladha. Lakini hii shawarma ilitangulizwa na maneno baada ya kusema kwamba wana Simba wanapenda raha na wachezaji wa klabu ya Simba wamegundua hilo, wanatamani zaidi na wanaona wanachopaswa kufanya ni kuwapa raha tu wana Simba, hawataki kusikia karaha. Ndo nikasema pira shawarma limetamalaki katika dimba la Benjamin Mkapa, kukazia pale walioanza.
Ndio.
Kwa hiyo kina Mpenja walianza na pira biriani.
Biriani.
Sasa ukatafuta biriani ni chakula kizuri Sheikh.
Kuna ambaye hapendi biriani, Sheikh?
Sasa ukitaka kugundua hilo kwamba yule kaanzia pale, unapita kwenye ule mwendo, mimi ndo nikaja na pira shawarma.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kulinganisha vitu ambavyo vinakwenda kwa wakati huo.
Ndio.
Inakuwa kama misimu, maneno ambayo yanazuka na kupotea.
Ndio.
Sasa baadaye mimi nikaja na aina yangu ya kutangaza kwa ajili ya kutengeneza utambulisho wangu.
Ndio.
Kwa mfano leo wakati naanza kufungua pale ulisikia mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni.
Ndio.
Alafu nikasema nakusalimu salamu mahali kokote pale ulipo na nakualika kwenye matangazo haya mubashara kabisa kutokea hapa Azam TV.
Ndio.
Hii ni draw ambayo ilisubiriwa kwa hamu. Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Umemwandaa mtazamaji hata kama alikuwa anakula anaweza akaacha. Maamkuzi ni maamkizi tu kama kawaida. Mbawazi nafikiri wewe unafahamu, itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni.
Ndio.
Yani sijui unanielewa eh? Kwa hiyo nilikuwa na wasalimu maamkuzi mema, kwa maana ya maamkuzi mazuri, salamu nzuri iliyojaa zawadi, hekima. Kwa hiyo ni namna ambayo umeamua kujitengeneza, yani kuwa wewe, yani hautakiwi kukopi. Unaweza ukaanza kwa mtu ukasema yule mimi ndo role model wangu nampenda sana, lakini baadaye unaweza, yani unatakiwa kujitengeneza kuwa wewe. Sasa mimi leo nikianza tu na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, au nikisema tu maamkuzi mema na mbawazi, unajua huyo fulani. Au kuna siku nilisema karibu sana kwenye gayagaya hili adhim. Gayagaya ni kama jamvi.
Ndio.
Nikasema kwenye gaya gaya hili adhim lililopambwa na nakshi tofauti. Juzi nilikuwa namkaribisha Amri Kiemba kwenye uchambuzi, nikasema na sasa kwa chata na tamwa, chata kwa kufurahishwa na kwa kupendezwa. Nikasema nina furaha bojobojo kumleta kwenu mchambuzi nguli, nyota wa zamani wa Simba, nyota wa zamani wa Yanga, mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar na nyota wa zamani wa kule visiwa vya marashi ya karafuu, timu ya Miembeni, baba wawili, Amri Kiemba. Yeye mwenyewe anajisikia raha, si unanielewa kwamba huyu mtu ananifahamu. Alafu sikuishia hapo, nikasema gwiji, nguli ama jagina, sijui umenielewa eh? Amri Kiemba akaja pale, Amri tukawa tunafanya bila. Kwa hiyo uteuzi wa maneno ambayo nimeamua kuyachagua kuwa kama ndio utambulisho wangu na upekee wangu unawavutia watu wengi. Kwa hiyo nimechagua kwenda nayo hivyo. Wengi, kila mtu anakuja na style yake. Mfano kaka yangu Baraka Mpenja, utamsikia mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi, mwambo wa Umalila, fahari ya Itete, identity yake, yani utambulisho wake mzuri kabisa.
Ndio. Fahari Tete. Ndio.
Baadaye akaja rafiki yangu na mdogo wangu wa Gharibu Mzinga,
Kilo Finance.
akisema Kilo Finest, ametengeneza na yeye huo upekee wake.
Ndio.
Hashim Ibwe, mimi ni under 17. Hashim, ukisikia tu under 17 unajua huyu ni Hashim Ibwe. Au Pascal Kabombe, mwana Afrika Mashariki, yeye alikuwa anajiita under 20 wa kudumu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo hata nyinyi vijana wenzangu ambao tunakulia, huwezi jua kuna leo na kesho. Vizuri zaidi kutengeneza utambulisho wako ambao unakutambulisha wewe kama wewe. Ukitaka kuamini hicho, tulikuwa tuna Ahmed Ali hapa, miongoni mwa watangazaji wazuri kweli kweli. Alikuwa na utambulisho wake, ulikuwa ukikaa ukimsikia zile mbwembwe zake, mimi ni Ahmed Ali, sio unaelewa eh? Na hao ni Simba Sports Club, mnyama sio unanielewa eh? Yaani kuna namna ambavyo mtangazaji unajishape, unajitengeneza, unakuwa wewe. Kwa hiyo kuyafikiria hayo yote ndo nikachagua kuja na misemo, kuja na maneno, na walillahi alhamdu watu wanaanza kuelewa taratibu taratibu.
Sawa kabisa. Tukienda kuigusa sasa katika tasnia yako ya utangazaji, mechi gani ya Simba unaikumbuka? Kwa sababu hii ni channel ambayo inahusiana na masuala ya Simba. Mechi gani ya Simba ambayo unaikumbuka ukasema hii baada ya kumaliza kutangaza nilikaa pembeni nikapiga Azam Cola ya baridi?
Hiyo ya kwanza, hiyo ya Simba na JKT Tanzania. Hiyo nilienjoy sana. So kwa kumaliza, yani ile mechi
Mechi inaendelea.
kipindi cha kwanza tunakwenda mapumziko pale, nikashushia kwanza na Azam Cola, afu nikapewa maji yale ya robo lita yale, nikapiga yale chupa nzima yale, afu nikapokea simu.
Ndio. Ndio.
Sema leo upo kwenye kiwango chako bora kweli kweli. Nikasema Chama tena anakera huyo, anajua anaudhi. Wewe nafikiri utakuwa ume preview unayo eh?
Yeah. Ndio.
Yani Luis Jose Miquissone, Chama. Yani kuna namna, yani kuna raha yake ya kuitangaza ile mechi. Yani sijapata mimi mechi za Simba ambazo naweza nikasema hii sasa hii ilikuwa sawa sawa. Hiyo mechi bwana, Simba alimimina mtu 4 buyu, ilikuwa bonge la mechi kwangu.
Ndio.
Yani ilikuwa mechi ambayo mimi mwenyewe sikuposti. Ila baada ya kumaliza ile mechi nikaenda kwenye page ya Simba. Alafu Simba bahati mbaya, wewe hii channel ni ya Simba, hawakunitagi ile, iliniuma sana. Niliumia. Lakini nilienjoy sana kwa sababu mule niliweka vikorombozo vingi sana. Hiyo pira shawarma ilitokea pale ambayo ilikuja kunipa jina. Alafu nikasema ukwasi wa pasi umetamalaki kwa Simba. Simba nenyewe akaipost ile. Alafu kuna yule mchekeshaji Lax nayo akaenda nayo ikapita.
Alafu amekuwa akitumia sauti zako kweli kweli.
Ya ni kweli, na mimi napenda, nimemruhusu, nimempa hiyo idhini afanye. Unajua ukifanya kitu kizuri kinaenda.
Ndio.
Mimi sio Lax tu yoyote, kuna yule kijana mwingine na upande wa pili naye anatumia, fanya. Kwa sababu kama mtu anaona ni kitu kizuri anataka kufanya, unamruhusu anafanya, sio dhambi. Na yeye maana yake anapendezwa na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi ukiniambia mechi gani ambayo ulitangaza, ni hiyo mechi ambayo Simba wenyewe walikuwa ndo wa kwanza kuposti. Kwanza namna ambavyo nilitangaza mabao, Erasto Edward Nyoni anaupenyeza ule mpira, unamkuta Luis Jose Miquissone akavuta ya kwanza, afu nika Miquissone, afu huko zinaamka zile vibe za mashabiki. Kwa hiyo ile bana ilikuwa mechi yangu Yani bomba sana kwangu.
Bana, nikudokeze ya kwamba sio kwamba ataongea tu. Kwa bahati nzuri tutakupenyezea kipande cha kile ambacho anakizungumza. Hii ni Simba Fans TV. Tunaendelea na mazungumzo. Tulikuwa kama tunakupa hivi dondoo 1 2 3. Tukiendelea, Simba amefanya usajili, lakini pia tayari draw imechezeshwa leo, anaenda kucheza na Eagle Football Club ya hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Simba unaiona wapi kwenye tageti zake za kurejesha ASFC hapa katika mitaa ya Msimbazi?
Simba ni mwana fainali, utakumbuka kule Kigoma, lakini Young Africans akachukua mbele ya wagosi wa Ndima pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Simba pia ni muhanga ambaye huwa anakutana na timu ambazo huzitarajii kama zinaweza zikamtoa jasho. Inakumbukwa Mbuni, Mashujaa, kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa usajili ambao wameufanya Simba, kikosi ambacho kipo Simba kwa sasa na aina ya timu ambao wanakwenda kukutana nayo, basi kwenye mzani tunawapa asilimia 80 Simba, zilizobaki unawapa Eagle, timu ya Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu aina ya kikosi ambacho wako nacho Simba, performance ambayo tuko nayo, wengi Eagle hawaifahamu. Sina mashaka sana na Simba, lakini tuheshimu mpira. Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua.
Kama alivyosema mzee Hamisi,
Na mzee Hamis Kisiwa alisema wanachokwenda kukifanya, ambaye huyu ni mwakilishi wa Simba, alikuja leo kwenye draw ile na akasema kabisa kwamba tunakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya kupambana na Eagle. Eagle anaifahamu Simba, lakini Simba hawaifahamu Eagle. Eagle anaifahamu Simba kwa nini? Kwa sababu Simba wanaonekana wanacheza, aina ya wachezaji wake wote wanawajua, ukali wao wanaujua, kocha wao wanamjua, falsafa ya Simba wanaijua. Kwa hiyo Simba wakajiandae kweli, na Eagle kama Eagle na yenyewe pia wanakwenda kujiandaa.
kesho kutwa Desemba kama 15 hivi dirisha la usajili linafunguliwa. Simba anasema sema kuweza kumuinda mchezaji wa De Agosto kutoka kule nchini Angola, Dago, lakini pia wachezaji wengine kadhaa ambao wanahusishwa kuweza kuingia katika usajili wa klabu ya Simba. Nini ambacho unakiona pengine Simba arekebishe maeneo yapi katika dirisha hili dogo la usajili?
Kitu ambacho pia nataka niwasaidie hata watazamaji ambao wanafuatilia. Umetaja hapo, umeainisha jina au majina ya wachezaji ambao Simba wanawawinda, lakini ripoti ya mwalimu huwa hahitaji jina. Simba mpaka sasa ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu,
Lakini bado iongeze mshambuliaji.
lakini bado inahitaji kumpata yule goal poacher, clinical finisher. John Raphael Bocco amerejea kwenye moto wake, mechi yake ya kwanza akafunga mabao matatu, hat-trick. Mechi ya pili amefunga, mechi iliyofuata akafunga bao moja, sio, unanielewa? Lakini ukitazama Moses Phiri MP General, miongoni mwa wachezaji bora sana kwa kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Namna ambavyo anacheza, kuna wakati unamuona anatokea wide, kuna wakati unamuona anacheza kama standing striker. Ni mchezaji mzuri sana, mguu wa kulia imo, mguu wa kushoto imo, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto. Chama inside 10 anacheza vizuri sana. Simba wanapaswa kuongeza eneo la kushambulia kwa sababu ikitokea ameumia John Raphael Bocco, ikitokea ameumia Moses Phiri, licha ya kwamba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi sana kwenye ligi kuu, ndio timu ambayo ina safu kali ya kushambulia, lakini imezidiwa kwenye alama, kwa maana Young Africans wako juu, bado wanayo nafasi ya kufanya usajili kwenye eneo la kushambulia ili kuleta rotation. Anatoka chuma anaingia chuma, umeweka moto unatoa moto, yani mwalimu apate shida kuanza. Itazame Simba ambayo ilikuwa na Chris Kope Mushimba Mugal wa moto, John Raphael Bocco wa moto, sijui unanielewa eh? Kuna kipindi hapa nyuma Simba ilikuwa na mtu kama Okwi, Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo mpaka mwalimu akawa anavurugwa, anampa nani anamwacha nani, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwangu mimi ningepewa nafasi ya kuona Simba wapi wanafanya usajili, ni eneo la kushambulia. Kwa nini nimechagua la kwanza eneo la kushambulia? Ni kwa sababu hizo ambazo nimeziainisha. Waweza wakaenda wakafanya yani mwalimu anapata mashaka na wasiwasi, sijui unanielewa. Acheze Phiri, acheze Bocco, sijui unanielewa, yani achanganyikiwe yani mwalimu. Eneo hilo kwanza waboreshe, anahitaji ma strikers ambao watakwenda kufanya kazi ambayo mwalimu anaitaka. Eneo la pili kupata mbadala na mpinzani wa chujio.
Namzungumzia Clatous Chota Chama. Yani tusione ule mwanya kwamba amezuiliwa mechi tatu, mechi mbili, mwalimu anavurugwa kwenye benchi la ufundi. Hiyo isiwepo. Yani mwalimu aseme leo Chama ataanzia benchi. Sio, unanielewa? Yani asiweke pressure. Yani Simba isiwe inashinda alafu mashabiki hawana raha. Isitokee hivyo. Juzi tumeona mechi dhidi ya Ihefu, anapiga Pape Ousmane Sakho anafunga. Lakini angalia namna ambavyo Ihefu alikuwa very compact nyuma pale. Goli limefungwa nje ya 18.
Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo Simba wanapaswa kuongeza kwanza eneo la kushambulia, alafu pili kwenye idara ya kiungo wapate nyota ambayo wanasema sasa hatuna mashaka, hata Chama akikaa nje yuko mwamba kama Miquissone. Sio, unanielewa? Miquissone alikuwa moto kweli kweli.
Ndio.
Yani uwepo wa Miquissone wewe unasema chochote kinaweza ikatokea.
Ulikuwa unajiuliza mkabe nani?
Yani umkabe nani? Uanze kwa Chama, uanze kwa Boko, uanze kwa Miquissone. Yani wewe unavurugwa mabeki, unavurugwa. Kwa hiyo eneo la kwanza kwa Simba sio kwamba nitataja jina fulani ila sifa ambazo zitaainishwa na benchi la ufundi, basi kamati ya usajili ina haki ya kwenda kufanya hilo. Sijataja eneo la ulinzi kwa sababu sina mashaka kusema kweli. Mimi binafsi Simba wana Mohamed Ouattara hajapata nafasi sana, Joash Onyango, Kennedy Moses, Kennedy Wilson Juma, Kennedy Wilson, kitaka kusema Kennedy Moses mtangazaji Kennedy Wilson Juma wamecheza vizuri, labda na ongeze pengine labda namba 2 Ezra Patrick Mwenda na Shomari pale, Nasoro takusahau hapo.
Kennedy Juma. Umemtaja mtangazaji mzee. Hata Kapama anazima nyuma.
Kwa mimi sina mashaka sana na Simba. Simba pale, yani nataka sisi 1 2 3 bang kwenye neti. 1 2 3 bang kwenye neti. Hicho ndicho ambacho nakitaka mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba.
Hassan, kwa kumalizia, tukitazama watu hivi ama watoto wengi wamejikuta na vipaji na wanapenda kuendeleza vipaji vyao. Kama mwandishi ambaye umepitia pia changamoto katika kazi yako ya uandishi wa habari mpaka hadi hivi sasa upo katika kituo bora kabisa Afrika Mashariki na Kati ama Afrika kwa ujumla, Azam TV. Washauri vijana ambao wapo mavyuoni huko wanasomea hii mass communication lakini pia wanasomea journalist. Nini ambacho wanatakiwa wawe nacho wanapokuwa mashuleni hapa hata wanapomaliza? Na tuambie siri gani ambayo inaweza kufanya ukafika yale malengo yako ambayo unayatarajia.
Kwanza mimi ni wapongeze wanafunzi wote ambao wanasomea uandishi wa habari, journalism, na hao ambao wametoka kuwataja wewe ambao wanasomea mass communication.
Ndio.
Wamechagua kitu bora na kitu kizuri. Jambo kubwa ambalo wanapaswa kulitambua kwanza, uvumilivu. Kuvumilia.
Ndio.
Hakuna dhahabu ambayo itang'aa bila kupita kwenye moto. Uvumilivu ni wa kiwango cha hali ya juu sana, wawe tayari kujifunza. Hata kama unafanya kitu ambacho unakijua, lakini kuwa tayari kujifunza zaidi.
Ndio.
Jambo la tatu, unatakiwa kufunga mdomo na kuyafungua masikio, kusikiliza sana kuliko kuzungumza sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukisikiliza sana utajifunza, ukijifunza utataka kufanya. Uvumilivu na subira ndo kitu kikubwa sana kwenye kazi yetu. Nasema wamechagua kitu kizuri kwa sababu wakati mimi nasoma, mwalimu wangu wa PR namkumbuka, anaitwa Augustine Senga Nongwe.
Ndio.
Kuna wakati mkiwa mnasoma kule kwenye PR anasema PR is everywhere. Alafu wengine akaenda mbali zaidi huyo Nongwe akasema journalism is the jug of all professionals. Yani you can be a doctor, teacher, politician, sijui unanielewa, eh?
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa yoyote.
Na tunaona ya maisha ya leo.
Kina Godwin Gondwe hawa ni waandishi wa habari na wengine wengi wenye kufanana naye.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu. Mimi wakati namaliza chombo changu cha kwanza kabisa kujitolea, nilienda nikajitolea Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, SJMC pale, nikakutana na mtu mmoja anaitwa Amini, na nilianza kufanya field pale Mlimani TV.
JMC pale. Ndio.
Nikakutana na Amini Anthony Mgeni akiwa kama mhariri mwandamizi, Anwar Mkama ambaye kwa sasa hivi yuko TBC.
Ndio. TBC, ndio.
Alipo ushirikiano wa kutosha sana, wakawa wanatufundisha pale, wanatuambia uvumilivu. Sasa huwezi kuamini, wakati mimi nimekwenda field Mlimani TV tulikuwa zaidi ya wanafunzi 20, lakini mimi nilikwenda pale tarehe 10 ya mwezi wa 10.
Ndio. Ndio.
Tarehe 14 nadhani, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, napewa voice over ya kwanza kuingiza kufanya narration. Naikumbuka hiyo narration, na nayo kwenye CD yangu mpaka kesho, nitakuja kuonesha hata watoto wangu.
Inshallah.
Sasa wale 20 wote, alafu mimi nina siku kama 3 tu pale.
Kwa nakumbuka hii sijawahi kusimulia, hii ndo nakupa wewe sasa.
Za ndani hizi shekhe.
Hii ya ndani. Mimi bwana nililetewa script niingize voice over pale SJMC pale.
Ndio.
Na Amini Anthony Mgeni alikuwa ndio mhariri.
Ndio.
Kwa zimetoka script pale, wanafunzi wengi tumepewa. Sasa mimi ndo nikaambiwa bana niende nikaingize sauti.
Ndio.
Basi huwezi amini yule bwana maneno ambayo aliniambia, nilishindwa kuingiza ile script na nikatoka kwenye kile chumba narration room nalia. Sio kulia tu, nilikuwa nalia kwikwi. Yaani siwezi kusahau mpaka nitakufa. Lakini alinijenga sana sana sana. Ndio maana nawaambia wanafunzi ambao wanakuja upcoming journalist, yani wanatakiwa kuwa na subra, wanatakiwa kuwa wavumilivu. Amini Anthony Mgeni mtu wa kuongea sana.
Ndio.
Namtamka hivi kwa sababu ni miongoni mwa watu wamenitengeneza vizuri. Mimi Amini niko Tanga, nampigia simu kuna 1 2 3, ananinyoosha, achana na hiyo, fanya hivi. Niko Njombe Best FM, nampigia simu ananiambia hiyo achana nayo, fanya hivi na hivi na hivi. Yaani nilikuwa namtumia mpaka, yani mpaka kesho mimi nikitaka, yani Amini nampigia simu muda wote, hata saa 8. Sio, unanielewa?
Ndio.
Aliniambia sisi wote hatuwezi kuwa waandishi. Zipo kazi nyingi sana za kufanya. Kama huwezi, unaweza ukatafuta tenga na baiskeli yako, ukapakia machungwa, mananasi, ukapita kutembeza mtaani. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini yale maneno mimi niliyachukulia kama funzo. Yaani yule ni baba yangu kwenye utangazaji. Kwanza nimetoka mule ndani sikuingiza ile nani nalia, alafu siku ya pili akanifuata tena. Nimekaa kwenye kimbweta nakumbuka. Hii sikuwahi kuisema popote. Sijui kama yeye Amina anakumbuka, akanifuata. Akaniambia mimi sikuwa na lengo baya. Lengo langu ni kukufundisha. Na lengo langu ni kutaka kukufanya uwe bora. Wakati mwingine bila haya maneno magumu magumu hatuendi, ila naomba unisamee kama kuna mahali. Akaniambia kabisa, sijui kama yeye mwenyewe anakumbuka. Akaniambia kabisa. Nikamwambia bwana sawa. Nikarudi, akaniambia sasa leo nakupa kazi, na sio leo, nakupanga wiki nzima ufanye kitu kinaitwa mwendelezo wa habari. Kwa mimi Jumatatu utanisikia kwenye sauti kama kwenye TV kama sio kuniona.
Ndio.
Jumanne mpaka Ijumaa nikawa nafanya mwendelezo wa habari. Narudi chuoni nawasilisha ripoti yangu ya field. Mimi ni mwanafunzi ambaye nimefanya best kwenye wanafunzi wote ambao wamekwenda, sio pale tu, na waliokwenda vyombo vingine, waliokwenda magazetini, waliokwenda kwenye radio, waliokwenda kwenye TV. Bahati mbaya au nzuri, tulikuwa wanafunzi wawili tu ambao tulikwenda kwenye TV. Mimi ndo mwanafunzi pekee ambaye nilifanya vizuri sana wakati ule narejea chuoni. Nikarudi tena, Amini ananipigia simu ananiambia bwana wewe kama utakuwa tayari njoo ujitolee hapa. Lakini mwanzoni yale maneno kama ningeyachukulia kwamba nimekatiza tamaa, kaenda nikajitolea, kapata kazi yangu ya kwanza Njombe Best FM.
Ndio.
Kwa hiyo uvumilivu ndo kila kitu. Nimekwenda mimi kufanya kazi Tanga, wakati mwingine budget radio za mikoani hazitoshi.
Ni kweli.
Unatoa ya kwako mfukoni, unajumlishia pale, mambo yaende, yanakwenda.
Mambo yaende.
Kwa hiyo ndugu zangu, wengine kaka zangu, wengine dada zangu ambao mnakuja kwenye taaluma hii ya uandishi wa habari, uvumilivu ndio silaha namba moja sana.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, ni kuambia kwamba punda ambaye amevaa ngozi ya farasi huumbuliwa na sauti yake. Walikuwa ni Hassan Ahmed, mtangazaji nguli wa kabumbu, lakini pia mwongoza vipindi wa hapa Azam TV. Dos Santos Hamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Nikwambia kwamba tukutane muda na wakati mwingine. Salamu alaikum.